Record.
Tariki 18 ya mwezi wa Septemba mwaka 2025, na si mwingine mchaguliwa mbunge wa taifa Teashe Chakubuta anachukua pikipiki na kutembelea maselile ya chama cha siasa wanaita Aposeme, akisindikizwa na umati wa kamati kuelekea mahali mbalimbali, akitazama wale waliomchagua. Mheshimiwa mbunge wa taifa Teashe Chakubuta ni yeye alitoka wa kwanza na alama nyingi sana kwenye kijiji cha Misisi. Wamama wanatoka kushota maji wakimwimbia na kusifu Mungu kuona mchaguliwa amewasili katika kijiji chao. Tangu Misisi kuwa hawajawahi kuona mbunge kama mheshimiwa huyo Teashe Chakubuta Mfaume, ambaye kwa jina ameitwa Sisa Bidimbu Bunda Bisinza. Amewasili kabisa na sherehe kubwa zilifanyika katika vijiji mbalimbali. Hapo ameingia katika kijiji wanaita Bambadu, ni selile kubwa ambao umechukua watu wengi sana, na hapo wanampokea mheshimiwa mbunge wa taifa Teashe Chakubuta Mfaume. Turudi kwanza huku, ni yeye alionekana na alama nyingi, wa pili kwa wachaguliwa waliochaguliwa katika tarafa la Fizi, na ni wa kwanza aliyepata alama nyingi katika tarafa hilo la Fizi, eneo wanaita Misisi. Mheshimiwa Teashe Chakubuta alifurahia sana kuona wadada, wakaka na watoto wanakuja kumpokea kwenye selile hiyo ya Mbambadu. Mheshimiwa mbunge wa taifa alitekeleza kwa makini akisikia malalamiko ya raia ambao walilalamika kuhusu maji, maana katika mtaa kijiji hiki hakuna kabisa maji, na aliwaidia kuteremusha kabisa maji masafi kwenye mtaa huu au kijiji hiko. Kutoka hapo Mheshimiwa Teashe Chakubuta amechukua pikipiki na kuelekea katika sehemu selile wanaita Lwaya. Hapo wamama wakimsubiria kwa hamu, wakimsubiria kwa furaha, na amepokelewa kwa kuingia kwenye kanisa. Sherehe kubwa sana, shangwe na vigeregere kuona mchaguliwa wa Bwana, mchaguliwa wa taifa, mchaguliwa wa raia, wanamuita yeye ni mtetea wanyonge, mkereketwa. Alichukua microphone na kushukuru Mungu baada ya maombi. Shukrani kubwa kuona Teashe Chakubuta Mfaume akicheza pamoja na wakina mama pamoja na wakina baba na kamati yote ya Aposem walikuwa na furaha kabisa hapo wakicheza kiasili kwa kuona wamefurahia pamoja kwa shangwe na furaha. Mheshimiwa Teashe Chakubuta Mfaume Sisa Bidimbu Bunda Bisinza alikusudia asikie malalamiko na vile vile asikie ombi ya watoto wa Misisi waliomchagua kwa hamu. Tutamsikia.
Juu. Sawa, tayari tunampokea honorable wetu mgeni hapa. Tulikuwa tunamngoja sana kwa hamu afikie mahali hapa, lakini kwa sasa, kwa leo tunamuona macho kwa macho kabisa. Wengi walikuwa wanauliza honorable Chaku anakuwa kwa rangi gani ni waye, lakini kwa leo sasa anatembea mguu kwa mguu na quartier kwa quartier. Honorable wetu Magufuli aposeme, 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 moto moto unawaka juu. Sawa.
Ese. Ese.
Waya.
Aina vile napenda nibebe magumu yenye kumulwaya. Sawa?
Baada ya masemi ya mheshimiwa mbunge wa taifa, watu wa kijiji cha Lwaya walisimama na kuanza kutoa malalamiko yao. Na mbunge wa taifa aliposikia malalamiko yote ya watu wa Lwaya kuhusu ukosefu wa usalama, kuhusu maji, vile vile kuhusu ulimaji na ufugo, pamoja na majeshi wazalendo na polisi ya Kongo inawasumbua usiku na kuwapokonya mali, simu na vitu mbalimbali. Mheshimiwa mbunge wa taifa alisema ya kwamba atafanya juhudi yote ili kabla hajaondoa miguu yake katika kijiji cha Misisi apate kukutanana na viongozi ili amani na usalama ipate kudumu katika kijiji cha watu ambao walimchagua.
Tunaenda kuhakikisha Misisi isiharibike kisiasa.
Baada ya hapo, kiongozi wa chama Aposeme tarafani Fizi, ndugu Martin Ngunza, naye alipokea sauti akizungumza.
Kwenda kwa siasa sio kutoka katika jambo, tunarekebisha tu pale pameenda vibaya. Kwa ufupi, kama alivyosema Pare ama kiongozi wetu kisiasa.
Kutoka kanisani, mheshimiwa mbunge wa taifa aliingia kwenye shule moja, akasikia huruma sana, hakuna viti vya wanafunzi, na akajiuliza wanasomaje humo. Akaidia ya kwamba waje kesho mahali ambapo wanakaa waje kupokea viti na itakuwa shukurani tena zaidi. Akaondoka hapo mheshimiwa mbunge wa taifa na kuingia kwenye selile Rajabu. Huko ilikuwa shangwe kubwa sana na wamama wanampokea. Mheshimiwa mbunge wa taifa amesindikizwa na umati wa watu kwenye hiyo selile ya Rajabu, na ni huko kuna kanisa kubwa la Malkia wa Ubembe. Amepokelewa na shangwe akija kupokea malalamiko na magumu ya waliomchagua. Tumeona hapo vikwembe chini wakimshangilia na kufurahi kusikia mheshimiwa mbunge wa taifa kwa malalamiko yao. Baada ya hapo atapokea vile vile mama ambaye ni kiongozi wa kanisa la Malkia wa Ubembe, tayari atawasili, tumsikie.
Mimi ndio mkubwa wa kanisa hii. Kwa majina naitwa Matunda Mwajuma, ndio jina langu. Na mimi ni mkubwa wa kanisa. Nilienda Kalemi kwa mkutano, hivi sasa naanza kurudia kwenda Baraka kwa makao makuu. Mimi jambo langu la kwanza ni naomba, siombe kingine, naomba honorable wetu atufanyie nguvu, aangalie kanisa yenye iko ya kanisa tatu Malkia wa Ubembe. Tunaomba msaada atusaidie manjanja. Hapo sem. Hapo sem. Hapo sem. Hapo sem. Moto, moto inawaka. Njoo jambo langu la mwanzo na la mwisho, njoo naomba msaada kwa honorable wetu. Asante.
Hapo seme moto moto unawaka juu. Hii ni maslahi sasa ya kanisa.
Shofe, shofe, shofe tena. Mara mwisho sasa, masata simama, marata simama, marata simama twende. Karibu Mheshimiwa mbunge wa taifa, Monsieur Kongose Info, kusema na kutenda.
Sema poseme. Ese. Ebalo.
Ndio nasikia sana malalamiko ya watoto ya Rajabu,
Ila
lakini kwa kazi ambapo huyo bwana alifanya na kanisa itaka mtenga, mimi nitafanyia ile kazi kwa sababu muhimu kama alifanya kazi halali.
Ese. Aposem. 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 Moto ina.
Baada ya kusikia malalamiko na magumu ya wandugu wa Rajabu, amechukua pikipiki akielekea kwenye cellule ya Kazade, mahali ambapo alipokelewa na shamra shamra wa kina mama, na hapo mbunge wa taifa amepokelewa kwa furaha na nyimbo na vigeregere. Cellule ya Kazade, umati wa watu usiokuwa wa mzaha kumpokea mheshimiwa mbunge wa taifa TH Chakubuta ambaye amekuja kuchukua malalamiko na magumu. Amepokelewa mahali pazuri na shangwe na furaha, na hapo ametulia, maana ilikuwa ni furaha. Tumpokee na kushukuru mheshimiwa mbunge wa taifa.
Moto! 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 Moto!
Hiyo, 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 tena.
Aposem! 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 Avenue Kaza. Kaza de. Kwanza shukurani sana kwa mapokezi. Niko natembelea cellule kwa cellule juu nijue matatizo ya watu. Sasa
sana watu wa usalama wote katika makundi yote tunaongozwa kwa uporaji wa usiku. Watu wanapigwa mapanga sana. Asanteni sana.
Lakini bamama Upendo, tusaulike juu ya nini? Mule yetu. Bila masomo.
Mheshimiwa TH Chakubuta Mfaume kwa jina maarufu ni Sisa Bidimbu Bunda Bisinza, yaani yeye anaposema, anapoahidia na kutimiza pale pale. Sehemu zote alizozizunguka leo, cellule ine, hakuahidia kama wabunge wengine, yeye ni kusikia na kutimiza. Furaha kubwa sana kwa kuona amezunguka sehemu mbalimbali, na vile vile wote wanabaki na furaha na kusema hawajawahi kuona mbunge wa taifa kama TH Chakubuta Mfaume. Hizo ni picha za furaha ambazo zitabaki vizazi kwa vizazi. Mambo aliyoahidia inaletewa mama furaha ya kucheza.